Viongozi wa serikali, mimi sina sababu ya kumlaumu kiongozi yoyote, sina sababu, sina na siwezi kumlaumu kiongozi yoyote wa serikali. Kwa sababu gani? Serikali ni mimi. Yaani mimi kabla sijamtaja kiongozi wangu, mimi ndio serikali. Kwa sababu kama kiongozi atakuwa kiongozi bila mimi kuwepo, atamuongoza nani? Kwa hiyo lazima jambo hili libebwe kizalendo. Wamama libebeni kizalendo, vijana mbebe jambo hili kizalendo, wababa, kila mtu awe mzalendo na nchi yake, ili kiongozi anayetuongoza akiwa ni mbunge, akiwa ni diwani, yeye ndiyo aone haya kwamba hivi nimebaki peke yangu, mimi ndio sihangaiki, mbona wenzangu wanahangaika? Tembeni nyumba kwa nyumba, tafuta familia ambazo ziko pembezoni mwa barabara, ziko ndani ndani, uliza wazazi na watoto wao wanaishije, mazingira ya wazazi na walimu wanaishije. Na mtoto kwa sababu wewe unamwamini sasa hivi anajua kujiogesha na kwenda chooni na kujisafisha, haumkagui wala huna habari naye. Kazi yako ni kuangalia TV na kwenda kazi na kujali tu na kuacha la mboga, lakini hakuna anayejali familia na watoto. Kwa hiyo tuna tatizo la baadaye la kuja kukosa taifa lenye akili timamu. Tutakuja kukosa taifa lenye akili timamu, watoto mambumbumbu, vijana mbumbumbu, kila mtu anawaza kulawitiwa tu ili apate pesa. Ni mpaka tupate wachungaji, waombaji, waliao, waombolezaji. Mimi niseme wana maombi, nasema watu wanaoomboleza watakao kuungana na sisi kwenda kwenye mahekalu, milimani, kwenye mapori kumuomba Mungu, kubomoa hizo madhabahu, kuzunguka mkoa kwa mkoa, kubomoa hizo madhabahu, kutoa elimu kwa jamii, kuvunja hizo madhabahu, kuomba juu ya misingi. Ukisoma Zaburi ya 11 mstari wa 3, maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa pengine mwenye haki hayupo. Utafanya, unaposikia ushoga wewe kwenye mkoa wako wa Morogoro kwamba ni wanne, mimi nakwambia ni wa pili kwa ushoga Tanzania, wewe unafanyaje? Unabeba taski gani? Jukumu gani unalolibeba ili kukomesha hiyo hali? Ni katika dhambi zote, japokuwa hakuna dhambi kubwa na ndogo, ila katika dhambi mbaya ambayo ni ya ajabu, yani ya kipekee, yenye kuleta laana, hata kama Mungu asipowapiga kwa njaa wala kwa tauni wala kwa mapigo ya mafuriko. Sikiliza, dhambi yenye laana yenye kuharibu kizazi ni dhambi ya ulawiti ambayo inaitwa ushoga. Ndiyo dhambi kubwa mbaya sana, hata kama dhambi zote hakuna kubwa na ndogo, lakini dhambi hii inaitwa dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji. Narudia tena, ni dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji, kwamba sehemu ya haja kubwa inastahili kufanyia ngono. Sehemu kubwa ya huduma hii inabeba jambo hili kiroho, kuwakomboa hawa watu kiroho, kuzuia. Tunakuja kwenye press kusema na kuomba na kutoa elimu, na ninyi mpeleke elimu pia kwa upana wenu. Alafu sisi sasa tunabaki kwenye harakati za maombi na maombolezo, kuomba ili Mungu aachilie neema yake kwa hawa watu, ili wageuzwe utu wa ndani. Maana dhambi si kwa nje, dhambi ni moyoni. Ile tamaa, ile madhabahu iko ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ianguke, waombaji watoke kila mkoa. Ndio maana nimesema kila kaya watu waanzishe vikundi vya maombi, waende milimani, mapangoni kuomba, ili vijana wetu walioathirika na zile roho ziwaachie katika mkakati wa kiroho kuwaombea. Kabla hatujatafsiri serikali katika umoja wetu, naomba tutafsiri serikali katika familia, ngazi ya familia. Kwa mfano, unapokuwa kiongozi kuanzia mwenyekiti wa mtaa, kuna mahali umetokea kwenye familia, kuna mahali umesomea shule. Unapokuwa diwani, unapokuwa mbunge, hali kadhalika mpaka waziri mkuu, rais na mawaziri wengine na viongozi wote katika sekta zote, mpaka na watumishi wa umma, kuna mahali umetokea. Kwa hiyo ni kuombe hivi, kabla hujabeba jambo hilo kulipeleka kwa ndugu yako, mfano wewe ni mbunge wa hapa Morogoro mjini, mbunge wa Mvumero, Kilosa na wilaya zingine, mfano wa bunge au madiwani, serikali hiyo nazungumzia, usitake kulipeleka kwenye ngazi ya rais kwanza, kwamba rais atanisaidia. Yaani hiyo dhana mpaka naomba mimi ni ombi langu, naomba ivunjike. Yaani ubebe jambo wewe na ofisi yako unafanya nini? Okay, ndipo sasa ukishabeba wewe, anza kukanyaga hatua za kwenda.
Alafu ukifika sasa mahali umeenda, umesema hapa nilipoenda sasa linamfaa waziri. Waziri naye usiseme ili nitalipeleka kwa rais. Beba tena wewe kama wewe, beba kama ofisi ya waziri, tembea nalo kwa kulinyanyua, lipigie kelele, sema na watu unaoweza kusema nao, ufikishe mahali fulani. Okay, wewe kama ni spika wa bunge pia naomba, si shauri ila nakuomba kama inawezekana, kabla hujalipeleka jambo labda kwenye nafasi nyingine, wewe kama spika unabebaje? Nafasi yako, kiti chako kina sauti mpaka wapi? Sauti yako inakomeaga wapi? Basi peleka mpaka mamlaka yako ya mwisho inapoishia. Rais naye akilipokea alibebe na yeye kama familia, kwamba mimi rais ni kuna mahali nimezaliwa, kuna baba naye alinilea, kuna watoto wa kike pia wenyewe walienda shuleni kama mimi, wapo sasa hivi wanatembea kwa miguu, wako huko majumbani, labda majumba yao yako mbali na shule, wako vijijini, naye abebe kama yeye. Alafu ndipo sasa tukishajitokeza katika kubeba kwetu, tunaapia kwenye presence. Huyu ameapia kama diwani, huyu ameapia kama mbunge, huyu ameapia kama waziri, ili kusiwe na dokumenti miundikano za maombi yaliyokaa mezani kwa rais au kwa waziri mkuu, kwamba kuna taasisi fulani imeleta maombi hapa, inataka kufanya jambo fulani, tunapeleka mzigo kwenye meza moja. Kwa hiyo kila mmoja awe yeye ndio serikali, alafu tujitokeze sasa. Tukijitokeza tunakuwa sauti ya mtu huyu mmoja, ndipo tutashinda. Ili ni ombi langu kwa serikali
Tumefanikiwa kuorganize Watanzania wengi sana kuingia milimani. Kwa milima yote iliyoko Tanzania, milima yote iliyoko Tanzania itajaa waombolezaji. Kuna watu ambao wataingia milimani, na japo kuna wengine wameshatangulia, lakini tutalitangaza rasmi tutakapokuwa Dar es Salaam, maana tutakuwa na kongamano kubwa hapo Dar es Salaam, lakini pia atakuwepo na Dr. Harrison Mwakyembe, atakuwepo na timu yake yote watakuwepo pale, na baadhi ya viongozi wa serikali watakuwepo pale. Tutalitangaza rasmi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kujiunga kwenye hii timu
ya maombi.
ya maombi yani nchi nzima, kwa sababu tumefanikiwa kuzunguka nchi hii yote, na hapa tumepiga break kwanza tushughulikie hili jambo, halafu hilo zoezi liendelee. Kwa hiyo tumesambaza wana maombi nchi nzima, milima yote. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kutamani kujiunga, unasikia kuomboleza, kulia kwa ajili ya hili jambo, basi jiunge na hii timu tulionayo. Ingia Tengwa TV au utatuma maombi yako, unganishwe na group la WhatsApp linaitwa Sayuni Mlima wa Mungu. Tutakupa utaratibu.